Hebu fikiria kitu hiki. Kijana wa miaka 16 anaamua kujifungia ndani, sio kwa siku moja, sio kwa wiki moja, sio kwa mwezi mmoja, bali kwa miaka 57. Sababu yake kubwa ni kuwa anaogopa wanawake. Huyu ni Callixte Nzamwita kutoka pale Rwanda. Kwa sasa ana miaka 73. Hajawahi kutoka ndani ya nyumba yake tangu akiwa kijana wa miaka 16. Kwa kuwa anaogopa wanawake, aliona kuwa suluhisho ni kujitenga na dunia, kujenga uzio katika nyumba yake ili sasa kusiwe na mwanamke wa aina yote ambaye ataweza kumkaribia. Ila hali hii ipo kisayansi, inajulikana kama gynophobia, yaani fear of woman ama hofu ya wanawake. Chanzo chake kinaweza kuwa either past experience ama inaweza kuwa jambo la kimila. Lakini swali linabaki moja, ni nini hasa mwanamke alimfanyia mpaka akaamua kuchagua maisha ya upweke wa aina hii? Kinachoshangaza ni kwamba pamoja na hofu yake, lakini wanawake ndio humsaidia katika maisha yake ya kila siku. Wanawake husogea karibu na nyumba yake, huoga wanatumia nafasi hiyo kurusha vitu ndani, si kwa kukaribiana nayo, yeye huchukua kwa umbali bila kuonana nao. Ukiingia ndani ya nyumba yake unaweza ukazani ni jengo lililotelekezwa. Nyumba yake ina chumba kimoja ambacho huwaga anakitumia kwa matumizi mengi, ikiwemo pamoja na kama jiko, chumba cha kulala na choo. Anasema kwa miaka 57 aliyokaa hapo hajawahi kutamani kuwa karibu na mwanamke na anajisikia amani sana kuwa mbali na wanawake. Maisha ya Callixte huenda inaweza ikawa ni ushahidi wa hofu ambayo jamii haikusaidia kuitibu mapema. Huyo ni Callixte na anauoga juu ya wanawake. Lakini vipi kuhusiana na wewe unanitazama? Una hofu gani? Na je, umeshughulikia isije ikasababisha usiweze kuishi kikamilifu? Ulikuwa nami wakili Lucas Myula nikikuchambulia kwa ukaribu sana kisa cha Callixte Nzamwita kutoka pale Rwanda. Mpaka siku nyingine, uwe na wakati mwema.